Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kutazama kipindi hiki ambacho siku ya leo ndio siku ya kwanza ambapo kinaanza kuruka hewani. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Florian Kavilwa, ni mwalimu wa neno la Mungu, pia ndio mwanzilishi wa huduma ya The Light of God, huduma ya nuru ya Mungu. Mungu amenituma kama nuru kwenye ulimwengu kupitia huduma hii kwa sababu amegundua kuna giza. Kama kuna giza, basi inahitajika nuru. Pasipo nuru, giza haliwezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuombea ili utakaposikia somo hili likawe ni nuru kwenye moyo wako, kwenye njia unazopita, kwenye kila kitu unachokifanya, likawe ni nuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki, ambaye anatazama neno lako Bwana. Ninamuombea katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nguvu zako na uwepo wako Roho Mtakatifu ukamfunulie macho yake ya ndani, atakaposikia somo hili, masikio yake ya ndani yakasikie kile kitu ambacho Mungu unataka kuongea naye. Inawezekana ni wengi ambao wanasikia, ila wewe peke yako, jiweke wewe peke yako, udhulisha nafsi yako wewe peke yako na Mungu, ukasikie kile ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anataka kuzungumza na wewe binafsi. Hakikisha moyo wako na uandaa kipekee ili uweze kumsikia Mungu peke yako. Kuna kitu chako ambacho Mungu atakiachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu kwenye somo hili. Wewe utakayesikia, masikio yako ya ndani yasiyo yale masikio ambayo yanasikia afu hayasikii, yakawe ni masikio ambayo yanasikia alafu yanasikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukatoke na kitu chako sawa sawa na neno la Mungu, hautapitwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Somo ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako inaitwa nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru kwenye maisha ya mwanadamu na kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa mwili kinahitaji nuru. Ukikosa nuru kwenye kila njia ambayo unapita, maisha yako yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia nuru, tunazungumzia mwanga. Tunapozungumzia nuru, tunazungumzia nguvu. Tunapozungumzia giza, tunazungumzia nguvu. Nuru ni nguvu iliyopo kwenye ulimwengu wa roho katika ufalme wa Mungu, na giza ni nguvu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nitataka tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa. Tutaanzia ya pili mpaka ya tatu. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kitu ambacho nataka ukione, baada ya Mungu kuumba, ghafla giza lilikuwepo, ghafla utupu ulikuwepo, ghafla ukiwa ulikuwepo. Mimi nataka tudili na nuru. Ili giza lilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Giza lilitoka wapi? Na kwa nini baada ya Roho Mtakatifu kutulia juu ya uso wa maji, giza likuondoka? Lilisubiri mpaka Mungu aliposema iwe nuru. Na maana gani? Mahali popote ambapo Mungu yupo, sio kwamba ana uwezo wa kujidhihirisha. Anahitaji kuombwa ili ajidhihirishe, au yeye ajidhihirishe kwa sababu ya mapenzi yake. Hajidhihirishi kama hajaombwa kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa hajidhihirishi mpaka atake kudhihirika. Ndio maana unaona pamoja na giza lipo, pamoja na Roho Mtakatifu ametulia juu ya uso wa maji, ila giza halijaondoka. Giza bado lipo. Maana yake giza, tunavyozungumzia giza, tunazungumzia ufalme wa giza, tunazungumzia nguvu za giza, tunazungumzia uwepo wa shetani.
Ila unaona Roho Mtakatifu ametulia, afu giza halijaondoka, bado lipo. Mpaka Mungu akatamka iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa nini asilifukuze giza? Au ni maswali ambayo unahitaji kujiuliza ukiwa unasoma Biblia. Mungu tunajua ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini hakulifukuza giza? Akaacha giza liwepo, ila akataka na nuru iwepo. Kwa sababu ukija huku mbele kwenye aya ya 14, Biblia inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili tenge mchana na usiku. Kitu ambacho nataka ujiulize, hii nuru ya mara ya kwanza ilitoka wapi? Akati aya ya 14 ndo anaumba jua, anaumba jua, anaumba mwezi. Hii nuru ya mara ya kwanza ilitoka wapi? Unisikilize. Nuru ya mara ya kwanza ambayo imetokea kwenye Mwanzo 1 aya ya 3 ilikuwa ni nuru ya kiroho. Nuru iliyokuja kutengenezwa kwenye aya ya 14 ni nuru ya kimwili. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kunahitaji nuru na kwenye ulimwengu wa mwili kunahitaji nuru. Ukikosa nuru kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili hata kukiwa na nuru huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote unalolifanya linahitaji nuru. Ndio maana kwenye ulimwengu wa mwili jua likizama, usiku ukiingia, kila mtu anafunga duka, anaacha kila kitu anachokifanya, anaenda kwake, anasubiri kesho nuru iongezeke ili aondoke aende kazini. Na maanisha hivi, anasubiri kesho jua lichomoze, kuwe na nuru, giza liondoke, aendelee na mambo yake. Kwa nini hafanyi giza likiwa wakati jua halipo? Hakuna jambo ambalo limewahi kufanyika gizani afu likafanikiwa, kama haufanani na ufalme wa giza. Hakuna jambo ambalo limewahi kufanyika gizani. Ndio maana usiku tutawasha taa ili tuweze kufanya mambo mengine, ila kwenye ulimwengu wa roho kama kuna giza, hilo giza huwa halitoki kama usipolitoa, na kama kuna nuru, hiyo nuru huwa haiondoki. Tofauti na majira ya kwenye ulimwengu wa mwili, ikifika mchana kunakuwa na giza automatic, na ikifika usiku kunakuwa na giza automatic. Ila kwenye ulimwengu wa roho hicho kitu hakipo. Kama kuna giza, kuna giza tu muda wote. Kama kuna nuru, kuna nuru muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba nuru kwenye kitu cha kwanza kabisa, alitaka aumbe nuru ili aanze kuumba. Hakutaka kuanza kufanya jambo lolote akiwa gizani. Ndio maana kitu cha kwanza kabisa alitaka iwepo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jambo lolote unavyoanza kulianza linahitaji nuru kwenye ulimwengu wa roho kwanza, kabla hujalileta kwenye ulimwengu wa mwili. Biashara unayotaka kuifanya inahitaji nuru kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kivipi? Unahitaji mawazo. Mawazo ni ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Kitu anachokifanya shetani, anatia giza kwenye mawazo yako. Utajikuta kila ukitaka kuwaza kuhusu hicho kitu unachokifanya huelewi chochote. Maanake kuna giza limewekwa. Mpaka lile giza likiondoka, akili yako inapata nuru, unaweza kutembea. Kila jambo unalotaka kulifanya, kuna njia unayotakiwa kupita, na kila njia unayotakiwa kupita kwenye ulimwengu wa roho kuna giza na kuna nuru. Shetani anachokifanya, anatia giza kwenye njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unataka kwenda kuoa, shetani anachokifanya, anatia giza kwenye malango yako ya ndoa. Akifanya hivyo, utaenda kwa kupapasa papasa, hautaona. Mwisho unaingia kwenye mlango ambao sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka tukiangalie, tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka. Kuna kitu hapa cha muhimu sana ambacho kikiangalia, kikielewa kitakusaidia. Kutoka sura ya 10. Kutoka sura ya 10 aya ya 21. Kutoka sura ya 10 aya ya 21. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi, watu wapapasane, wapapase papase gizani.
Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapasane papasane gizani. Aya 22. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka ukione, ukisoma hili andiko kuna vitu viwili ambavyo utavigundua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, baada ya Musa kunyosha mkono, haya yalikuwa ni mapigo ambayo Mungu alikuwa anawapiga wa Misri ili wawaachilie wana wa Israeli waondoke waende kwenye ile nchi ambayo Mungu amewakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nataka ukione, Musa alinyosha mkono juu, mbingu zikaachilia giza. Mbingu zikaachilia giza. Mbingu inamsikiliza yoyote anayeongea. Bwana Yesu asifiwe. Na ardhi inamsikiliza yoyote anayeongea. Musa alinyoosha mkono akaiambia mbingu iachilie giza. Maana yake kama Musa aliweza kunyoosha mkono akaiambia mbingu iachilie giza, na mchawi anaweza kunyoosha mkono akaiambia mbingu iachilie giza. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliponyoosha mkono akaiambia mbingu iachilie giza, nini kilitokea? Kwa watu wa Misri kulikuwa na giza, ila kwa watu wa Israeli kulikuwa na nuru. Walikuwa wanaona, walikuwa hakuna giza. Ila yoyote aliyekuwa anahusiana na taifa la Misri alikuwa haoni. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo ambalo mwingine kashindwa, alafu wewe ukaweza. Au unaweza ukafanya jambo ambalo wewe umeshindwa, mwingine akaweza. Kwa nini? Kuna mambo mawili. Kwenye ulimwengu wa roho kuna giza. Kama kuna giza, basi macho yako yanahitaji nuru ili uone gizani. Twende kwenye Waefeso. Kuna kitu cha nataka ukione. Waefeso sura ya kwanza ile aya ya 18. Tunakutana na Mtume Paulo. Tuanzie aya ya 15 kwanza. Mtume Paulo anasemaje kwa Waefeso? Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa wakati wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyoni mwenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Unaweza ukaendelea huko mbele, lakini pointi inayoitaka, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kitu ambacho nataka ukione, kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linapigwa vita kiroho, alafu wao walikuwa hawajui habari za ulimwengu wa roho. Walikuwa hawajui chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mtume Paulo alipoenda kwenye kanisa la Efeso, kitu ambacho alifunuliwa na Roho Mtakatifu, aliambiwa hivi: hawa watu wanapambana kimwili, lakini vita walizonazo ni za kiroho. Ndio maana ukienda kwenye ile sura ya 6 kuanzia aya ya 10, anawaambia kupambana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Sasa macho ya mioyoni mwenu yatiwe nuru. Maana yake hawa watu walikuwa wameokoka, ila walikuwa ule wokovu wao wanaishi nao kwa namna ya mwilini, sio kwa namna ya rohoni. Rohoni kwao kulikuwa kuna giza, walikuwa hawaoni. Sasa kitu ambacho alikuwa anataka kushughulika nao watu, alikuwa hashughuliki na giza, ila alikuwa anashughulika na macho yao yawe na nuru pale gizani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hafukuzi giza, ila alichokuwa anakifanya, alikuwa anashughulika na macho yao yaone gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye jambo lolote unalolifanya, ulimwengu wa roho ndio huwa unatangulia. Usipotangulia kwenye ulimwengu wa roho, umepigwa na huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Ule ndio ulimwengu mama, ndio ulimwengu uliouzaa ulimwengu wa mwili. Sasa kama ndio ulimwengu uliouzaa ulimwengu wa mwili, basi ni ulimwengu halisi. Kama ulimwengu halisi, kama lilivyokuwa jua, kama ilivyokuwa nuru kwenye ulimwengu wa mwili, ili uweze kufanya mambo na ukafanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili, unahitaji mwanga. Na kwenye ulimwengu wa roho vivyo hivyo unahitaji mwanga. Ukikosa mwanga kwenye ulimwengu wa roho, hakuna jambo unaweza kulifanya na ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu 29. Kuna kitu nataka tukione. Ayubu 29 ile aya ya 3. Biblia inasema, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ayubu anakwambia Mungu hakuliondoa giza, ila alimpa nuru atembee kwenye njia aliyokuwa anaiendea. Kwa nini? Njia aliyokuwa anaiendea inawezekana ilikuwa ina mabonde, ilikuwa ina mito, ilikuwa ina misumari, ilikuwa ina miba, ilikuwa ina kila vikwazo. Usipoona ni ngumu sana, unaweza usifike. Sio unaweza, hautafika. Kwa nini? Utapita kwenye njia ambazo sio zako, utakosea njia tu, utakosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, ile kwenye ile Isaya 45, Isaya 45 ile aya ya 3, kuna kitu cha muhimu sana. Biblia inasema hivi, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nami nitakupa hazina za gizani. Huwezi ukapewa kitu cha gizani kama huoni. Kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu ambacho Mungu anakupa ni mlango kakufungulia. Sasa Biblia inasemaje? Piteni kwenye ule mlango uliokuwa mwembamba. Kama kuna mlango mwembamba, basi kuna mlango mnene. Sasa hiyo milango haipo kwenye ulimwengu wa mwili, ipo kwenye ulimwengu wa roho. Macho yako yasipoona, manake kila mlango utakaofunguka mbele yako wewe utaingia, hata kama sio wako wako. Kwa nini? Hauoni. Kwa hiyo haujui mlango mwembamba ni upi, mlango mnene ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yakikosa nuru, maana yake utapita kwenye njia ambayo sio mlango wa kwako. Utapita kwenye njia ambayo mlango uliofunguka ni wa mwingine. Inasema Biblia, njia ni pana iendayo upotevuni, na njia ni nyembamba iendayo uzimani, waionayo ni wachache. Kwa nini? Mpaka uione unahitaji kuwa na nuru kwenye macho yako ili uione. Kwenye biashara yako kuna milango, na kama kuna milango kuna njia. Kwenye kila kitu unachokifanya, biashara, huduma, elimu yako, kuna milango ambayo inatakiwa kufunguliwa. Hiyo milango, kuna muda milango mingine anafungua adui. Usipokuwa na macho ya kuona, utapita kwenye mlango ambao adui kaufungua. Kwa hiyo unahitaji nuru ili uweze kuona. Ukiona hautapotea. Hakuna mtu ambaye amewahi kupotea huku anaona anakoelekea. Ni rahisi hata yeye kushtuka, tofauti na ukiwa uoni. Shetani anachokifanya, anatia giza ili usione unakoenda. Ndio maana ukifuatilia sasa hivi asilimia kubwa watu wanapapasa papasa, hasa kwenye kutafuta vitu vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanapapasa papasa. Kwa nini wanapapasa? Hawajui, hawaoni. Tafsiri ya mtu anayepapasa ni mtu ambaye haoni.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepapasa ni mtu ambaye haoni. Sasa unisikilize. Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, giza lilitawala. Na baada ya giza kutawala, adui alijimilikisha kila kitu kwenye ulimwengu wa mwili. Baada ya kujimilikisha vile vitu, akaviweka chini yake, akaweka na ulinzi kama giza kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake vitu vilivyopo kwenye ulimwengu vilivyopo huku duniani muda huu, anayevimiliki ni shetani. Ili kuvipokonya, cha kwanza unahitaji nguvu, cha pili unahitaji kuona. Utasema mbona Biblia imeandika kila kitu kilichopo duniani ni mali ya Mungu? Ukisoma Mathayo 4, akati shetani anamjaribu Yesu pale jangwani, alimwambia ukinisujudia nitakupa mali. Atampa vitu vya duniani. Kwa nini Yesu hakubisha? Kwa nini hakumwambia kwamba hivi vitu ni vya baba yangu wa mbinguni? Yesu alifahamu kwamba baada ya dhambi shetani alipokonya ule umiliki ambao sisi tulipewa pale bustani ya Edeni, akauchukua adui. Baada ya kuchukua, akaweka na ulinzi wa giza. Kwa hiyo kila jambo unavyoanza kulifanya, kitu cha kwanza lazima ujue kuna giza unaanza nalo. Kama kuna giza, ukishindwa kushughulika na giza, maanake umeshindwa kushughulika na ulinzi ambao shetani ameuweka. Kwa nini hauwezi kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufungua biashara, kitu cha kwanza shughulika na giza, kwa sababu hiyo biashara kwenye ulimwengu wa mwili inamilikiwa na shetani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna ulinzi ambao ni giza. Ukiona mambo yako hayaendi, unaenda kwa kupapasa papasa, unaotea. Kila jambo unalolifanya unaenda kwa kuotea. Kwenye ulimwengu wa roho kuna giza, ndio maana hauoni. Kitu cha kwanza unahitaji nuru. Aidha, lazima umsikilize Mungu anasemaje. Unatakiwa kuliondoa giza au unatakiwa kuweka nuru kwenye macho yako ili uone? Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unaweza ukaondoa giza, kumbe Mungu ameliruhusu kutokana na mazingira hayo. Mungu anataka ajionyeshe yeye mwenye nguvu. Atakuinua wewe pamoja na giza, ataweka nuru kwenye macho yako, utafanikiwa gizani. Kwa sababu Mungu anataka kuonekana mwenye nguvu pale ambapo wanadamu wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye habari za Musa, akati anatoka Misri amewachukua wana wa Israeli. Alipofika kwenye bahari ya Shamu, hakuna mtu ambaye alikuwa anaona kwenye ile bahari pana njia zaidi ya Musa. Kwa nini? Macho yake ya ndani ndiyo yalikuwa yanaona, ya nje yaligoma, ila ya ndani yalikuwa yanaona. Ndio maana wana wa Israeli wao macho yao ya ndani yalikuwa hayaoni, ya nje yalikuwa yanaona. Kinachotokea, wakaanza kugombana na Musa, kwa nini umetuleta kuja kutuua? Ila Musa ndani yake anaona hapa pana njia. Ndio maana alichukua fimbo akaenda kuyapiga maji. Alikuwa anajua hapa pana njia. Alijuaje? Aliona. Inawezekana unapitia kwenye changamoto ambazo Mungu ameziruhusu. Kwa nini? Anataka kujidhihirisha mwenye nguvu. Kama Mungu anataka kujidhihirisha mwenye nguvu kwenye hizo changamoto, hakikisha macho yako ya ndani yanaona fursa kwenye hiyo changamoto unayoipitia. Watu wengi Mungu ameruhusu wapitie kwenye changamoto wakapotelea huko huko. Kwa nini? Macho yao hayakuona fursa mbele ya hiyo. Mungu anataka tuone vile yeye anavyoona. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, hakikisha macho yako ya ndani yanaona kama vile Mungu anavyotaka uone. Hakuna mtu ambaye alifeli maisha kwa kutumia jicho la Mungu ndani yake, kwa kutaka vile ambavyo Mungu anaona. Hakuna mtu ambaye alifeli, ila waliofeli ni wale ambao walitumia macho yao kuona, wakaona vile wanavyotaka kuona, sivyo vile Mungu anavyotaka waone. Shughulika na giza. Macho yako Yatiwe nuru. Mazingira ambayo umeenda yanahitaji ushughulike na giza kwanza, ndipo uendelee. Ukishindwa kufanya hivyo, ni ngumu sana kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuombee. Inawezekana mambo mengi ambayo unayafanya hayafanikiwi, sio kwa sababu hautumii nguvu, sio kwa sababu huna elimu, sio kwa sababu huna mtaji, ila tu shetani ameweka giza kwenye njia zako. Kila njia unayopita ni giza. Kila unachokitaka kukifanya giza. Njia zote ambazo unataka kuzipita giza. Ninataka nikuombee Mungu akajifunue kama nuru kwenye njia zako, ili kila jambo ambalo utalifanya ukafanikiwe sawasawa na Mungu anavyotaka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye amesikia somo hili. Ninajua Mungu umesema na mtu binafsi. Tazama, kuna giza ambalo lilikuwa limekaa kwenye mioyo ya watoto wako, lilikuwa limekaa kwenye njia zao, lilikuwa limekaa kwenye familia zao, lilikuwa limekaa kwenye maisha yao. Ninaomba Mungu ukajifunue nuru kwenye maisha yao, ukajifunue kama mwanga, ukajifunue kama nuru kwenye maisha yao. Kila wanachokifanya Mungu wakaanze kuona, kama Mtume Paulo alivyoombea kanisa la Efeso, macho yao yatiwe nuru ili waweze kuona. Ndivyo na mimi ninavyowaombea watoto wako, macho ya mioyoni mwao yatiwe nuru, waweze kuona tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na utajiri na utukufu wako jinsi ulivyo. Ninaomba nuru kwenye macho yao ya ndani, waache kupapasa papasa, wakafanye huku wanajua, waache kufanya kwa kubahatisha, wakafanye huku wanaona, wakawe na uhakika na kile wanachokifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo ambayo yanakuja. Yatakuwa ni masomo ambayo yanaachilia nuru kwenye maisha yako. Mungu akubariki.